Odanga, nitakuhakikishia kwamba huyu pastor atajua sisi ni nani.
Nakwambia huyo mwanaume huyo mwenye anajiita sijui pastor sijui ni vitu gani sijui pastor. Kwani ni pastor wa kweli kweli?
Waangalia mavazi yake yanavaa.
Ah, ana bahati. Nani siacha nikwambie huyo mwanaume sijui ni pastor sijui ni nini nini nani nani ana bahati.
Huyu pastor ni mkora.
Nasikia tena kunywa mabibi za watu man.
Acha nikwambie, hata girlfriend yangu kila jioni ananiambia anaenda kwa uwanja, anaenda kwa uwanja, kwa soko, kwa soko, kwa soko. Kumbe anaenda kwa huyo pastor.
Kwani pia uko na girlfriend?
Ngoja wakati nitamnyonga utajua niko na girlfriend. Ni machungu niko nayo kwa hiyo pastor.
Ah, Jaden.
Eh, Prince.
Niaje?
City man.
Eh, eh. Huyu jamaa anajiita ni mwerevu kumbe ni mjinga. Yaje?
Fiti fiti. Mimi natokea town kidogo. Nimekuja hivi nikakutana tena huyo pastor tena kwa hiyo soko bana.
Tena.
Eh.
Pastor.
Sio bado pastor huyu mchafu mchafu.
Ngoja niongelee story.
Eh. Kwani wewe na umejuaje?
Yaani siku hizi anazoea kusaidia kila siku.
Anaweka crusade.
Ami watu wamejaa kwa soko pale. Pastor wewe. Alafu sita nguo tu anakuta nazo tu. Hizo hizo tu.
Anadanganya watu huko.
Eh.
Prince, nikuulize.
Eh.
Ha? Si kwa ubaya. Huyo pastor kweli ni pastor wa ukweli?
Jamaa sio pastor bana.
Eh?
Sisi tunajua mapasta bana. Huyu jamaa ni wale wakora bana. Hata hao ndio labda group ya kina Mackenzie hao.
Kijiji.
Ona wanatufanya aje?
Ndio anaharibu miradi zetu.
Si ndio tufanye aje?
Nikwambie, hiyo deal mimi ndio huwa naamua. Huyo pastor, kitu ya kwanza si pastor wa kweli.
Ah, hiyo nayo sure hiyo.
Eh? Kitu ya pili, ana mavazi.
Mchafu.
Anarudia nguo.
So, inafaa tuamue na tuamue hapa.
Action. Hapana. Hakuna kumuua. Ukimuua utakuwa umeharibu sheria. Umevunja sheria. Unaweza kushikia, unaweza shika ufungwe maisha. So kitu iko tuwaibishe kwa soko. Tumuushange tumtandike.
Tumfunze tu adabu.
Tumfunze adabu. Hayana haja uongo kutangaza watu nini kwa kijiji.
Tukimfunza adabu atarudi tena.
Twende. Action.
Aki kuna pasta ametokea huku kwa market, anahubiri vizuri. Mimi hiyo mahubiri yake imenijenga sana. Usiseme.
Hata boyfriend yangu hapendi kusikia maneno hiyo pasta.
Kwa nini?
Hata sijui anamchukia.
Anamchukia kwa nini? Na sisi kuna kitu yake alikula.
Hata sijui. Anasema sio ya ukweli.
Ni wa ukweli, huyo pasta ni wa ukweli. Kwanza kitu eish, usiseme. Maisha yangu imechange juu yake.
We, wacha. Venye mi boyfriend yangu nampenda, sipendi hata nimkasirishe.
Kwa nini? Kwani anakupeanga nini?
Ah, anachukia pasta. Ah, hata sijui, mi nampenda tu.
Unampenda tu hivyo? Na anakuambia usiende kupata mahubiri ya pasta.
Eh. Imagine, kwani ako wapi?
Sasa yuko huko juu kwa market. Si twende?
Si twende lakini barikiwa kama wewe.
Eh, twende.
Twende basi.
Eish.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku njema, nimewaletea habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nitaenda kusoma neno la Mungu siku ya leo na natumaini kwamba maisha ya mtu inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Tunaenda kusikia neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Luka chapter number 10 verse 16. And this is what the word of God says. Inasema hivi: You hears you, hears me. Anayenisikia mimi anasikia Mungu Baba aliye juu mbinguni, ambaye amenituma kutangaza neno. Ikiendelea inaniambia hivi: And who reject you, who reject you, reject me. Anayenikataa mimi basi anamkataa Mungu. Kwa hivyo aliyenituma ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na yeyote atakayenisikia mimi basi anasikia Mungu aliye juu, na yeyote atakayenikataa basi anakataa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenituma kutangaza Injili, sema amen.
Amen.
Na inasema yule atakayenisikia mimi basi anasikia Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wengi wanatazama mavazi, watu wengi wanataka kuona mchungaji anakaa vipi ndio wasikize, lakini wale wenu ambao mmesimama kunisikiza vipi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninyi hamjaangalia mavazi yangu, mnasikia lile ambalo Bwana amenituma kutangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nimesema kwamba siku ya leo katika maisha yao inabadilika. Amen.
Amen.
Kama naamini sema amen.
Amen.
Maisha ya mtu siku ya leo inaenda kubadilika. Haleluya.
Amen.
Ili wale watu ambao wamedharau neno la Mungu, wale watu wamekuwa kuangalia watumishi wa Mungu jinsi wanavyovaa, leo nataka muone yale mambo ambayo Mungu anatenda. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka niwaambie, aliyenituma ni Mungu Baba aliye juu mbinguni. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe.
Wewe kwanza nyamaza. Waabudiwe nini? Nyamaza wewe. Nyamaza, unapiga watu kelele kwa soko hapa ni wewe.
Nini?
Nataka uniambie vizuri. Kupigia watu kwa soko kila siku. Haleluya. Kwani mtumishi wa Mungu wewe?
Kwanza bwana.
Sikizeni niwaambie.
Haki tafadhali ni nini na yeye?
Sikizeni niwaambie. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Amenituma kutangaza Injili. Hajanituma kupiganisha watu. Hii ni Biblia niko nayo.
Nataka unijibu. Wewe ni mtumishi wa Mungu wewe wa ukweli. Na kwanza kanisa lako liko wapi?
Mkono huyu.
Tafadhali nini amefanya?
Kimya! Nyamaza kimya.
Huyu si pastor huyu.
Huyu si pastor huyu.
Hapana, huyu ni pasta.
Anawadanganya hapo kukulia mabibi zenu, anatuambia ni pastor mfanya nakwambia.
Pastor mgani anavaa malongi?
Nyamaza. Nyamaza. Uliza ukweli wako. Wewe ni pastor wa ukweli.
Sikizeni niwaambie. Najua hata nikiwaambia hamtaamini. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimetumwa kutangaza Injili kwa watu waliofungwa. Nimekuja kufufua waliokufa. Sijakuja hapa kwa ubaya. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kwanza kuja hapa. Kwanza kuja hapa. Nilikukanya siku kwa hii pastor. Nilikukanya nini wewe? Nilikukanya aje? Nilikukanya siku kwa hii pastor. Unakuja nini hapa? Unakuja nini hapa? Huyu ni mkora huyu. Wewe ni mkora.
Sikizeni.
Sasa ni mkora. Sasa ni mkora.
Unaona huyu pasta huyu alinidanganya mimi. Hey! Wewe uniambia aje?
Unakula.
Juu sipati mtoto na mume wangu, nikuja nipe mtoto. Tafadhali,
Nasema nini?
Ni huyu.
Ni huyu.
Mkora.
Eh?
Huyu ni mkora huyu.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Mwabudu Mungu aliye juu.
Uongo! Uongo!
Unaua mabibi zetu.
Beba. Beba.
Wacha niwaambie.
Sema, sema.
Wacha niwaambie.
Tunakusulubisha sasa.
Nataka niwaambie.
Sema.
Aliyenituma ako juu mbinguni. Aliyenituma
Huyu ni mkora. Huyu ni mkora huyu. Huyu tunamaliza yeye. Pastor mkora. Analala mabibi za watu anajifanya pastor. Huyu tunamaliza huyu.
Utamuua.
Unajua utaongea ama utaongea?
Aongee.
Na tena nitazidi kuambia.
Sema.
I'm the servant of God.
Uongo.
Nimeleta habari njema.
Hey, what?
Sijakuja kuua. Sawa. So hata nikiwaeleza vipi naona muelewi, lakini niko tayari kufa kwa ajili ya neno la Mungu.
Wewe ndugu yangu unatudanganya, unazidi kutudanganya, unazidi kutudanganya. Wewe unanizingua.
Unasikiza nini?
Wewe basi unanizingua, wewe unanizingua, wewe basi unanizingua, unanizingua.
Ndio. Niko tayari kufa.
Huyu ni kama amekufa. Ni kama amekufa.
Eh?
Prince, ni kama amekufa.
Mtu huyu, wacha ndio umempiga sana wewe.
Amka.
Eh?
Wewe ndio umempiga.
Hapo mnataka kusema amekufa.
Anaweza kuwa amekufa mani. Niwaambia. Niliwaambia msiue, niliwaambia hapa, niliwaambia mani, niliwaambia msikupige.
Uliwaambia na wapi ulikuwa hapo? Ushaanza kujifanya mzuri. Kwanza unaanza ndani wewe ndio umepiga mateke ya tumbo bwana.
Mimi wewe ndio umemnyoka kwanza.
Eh. Ah, mimi nimekuacha kwanza hapo.
Sikia, huyu mtu ndiye ameua.
Sasa unajua nini?
Wewe ndio umemuua sana.
Hakuna haja kulaumiana.
Sasa Dantes na Prince, eh? Sisi ndio tumetenda hiyo kitu. Hakuna story ya kulaumiana na tumefanya hiyo kitu sisi wote, si ndio?
Si ndio?
So,
Ah. Dan. Dan.
Wewe ni nini?
Unaniona?
Sinakuona.
Dan. Eh? Dan. Dan. Dan.
Ah.
Dan. Dan. Sioni. Jaden. Hey.